Ngoja, ngoja, ngoja. Hivi we nani? Who's this guy?
Unioni?
Nakuona. Si wewe hapo mchawi umevaa na nguo yako nyekundu hii. Eh?
Mimi sio mchawi.
Sasa nikwambie kitu shoga yangu. Jana nimekula karanga. Nilivyoenda kule kwa Kidingi nikanywa na mkongo. Yaani leo umejichanganya. Eh? Mchawi mzuri kabisa hivi una mshepu nini, una muonekano fulani. Wewe umetoka wapi wewe?
Mimi nimetoka huko mkoani.
Ah, umetoka mkoani. Sasa nakwambia hivi wewe mchawi umejikanyaga, eh? Hapa nilipo mwenzako jana usiku nilienda kwa rafiki yangu mmoja anaitwa nani? Anaitwa Mchafuzi Cosmetics. Nikaenda nikamwambia sasa sikia, naomba dawa ya kukuza shipa. Kwa hiyo hapa nilipo mwenzako yani. Yaani umejichanganya, umejikanyaga jamani. Sasa nikwambie kitu. Nataka niuchoropeke.
Chopeke ndo nini?
Yaani nataka niuchoropeke, alafu niuchoropoe. Utanielewa tu. Muda sio mfupi. Nataka niuchoropeke, alafu niuchoropoe. Unaweza kufanya blow job?
Ndo nini?
Yaani namaanisha hivi. Unaweza kunani? Kulamba lolo. Kwa sababu wewe umejichanganya, umekuja kuanga kwa malaya. Hebu niangalie kwanza, niangalie. Niangalie, toto mzuri alafu unakuwa unawanga wanga. Sasa sikia nikwambie kitu. Hapa umejichanganya. Na kwa kuwa nimekunywa mkongo, nimekula na karanga mbichi. Hivi unaijua combination ya karanga mbichi na Mo Energy wewe?
Sijui.
Sasa leo umejichanganya kweli shoga yangu, tugonge basi. Sigwagwage ngo na wachawi, toka usiniguse mchawi mkubwa wewe. Alafu hiyo ndo nini ah? Eti hii ndo nini?
Hii ni tongoli.
Ndo tunguli si ndo ilivyo. Eti mnakuja kwenye wewe, ngoja unawanga saa ngapi sasa?
Saa 8 sasa hivi.
Saa 8 mchana unawanga. Kumbe nyie ndo mnaofanya mimi nisiende kazini. Hii ni saa 8. Ngoja kwanza nimjibu Mwajuma meseji yake. Ngoja. Ngoja. Ngoja nimjibu Mwajuma meseji yake. Wewe kwenu ni wangapi kwenye familia yenu?
Mimi watano.
Watano eh? Mimi hapa naitwa Kidi Mchafuzi. Mimi ni mtoto wa kitajiri, malaya mbwa, alafu pia napenda kuchoropeka. Kwa hiyo umejichanganya. Wewe sikia nikwambie kitu. Tunaruka sereka la walami hapa we. Majirani tu watakuwa wanasikia milio tu. Na hivi sijawahi kwenda kule kwa Mwajuma. Mwajuma kila siku nikimwomba mzigo ananinyima. Toto limekuja. Haya, mchawi gani unavaa kanga kwanza?
Mimi mchawi wa kisasa.
Ah, unatumia WhatsApp? Facebook?
Ipo mpaka Instagram.
Kwa hiyo muda mwingine ukiwa unawanga wewe unaingia live. Simama. Simama. Gonoka. Sasa mbona unagonokea kitanda? Gonoka, geuka kule. Fanya kama ulivyokuwa unawanga. Ish. Ish. Hivyo mimi ndo I like sasa. Haya, kaa hapo. Kaa. Haya. Mi nani?
We kidingi.
We nani kakutajia jina langu? Ah! Kumbe kwenye vikao vyenu mnanijua. Ngoja nimpigie Asmani au nimpigie nani? Nimpigie Buibui. Nimpigie Buibui. Halo Buibui. Kuna mchawi kajichanganya eti kaja kuanga nyumbani kwangu.
Ikawaje sasa?
Ah, mimi nauchoropeka bwana. Mimi nauchoropeka alafu nikishauchoropeka ndo mtaniona kijiweni.
Usiniangushe.
Haya, panda kitandani huko. Changamka. Hiyo sijui ndo. Wewe ngoja usinisogelee kwanza, ngoja. Usinisogelee. Hiyo nani itupa kule. Tupa kule chini. Lala hapo. Lala. Usilale hivi sasa, usilale hivi, usilale hivi bana. Mimi nakuogopa bana wewe. Mimi nakuogopa bana. Sikia. Kifo cha mende unakijua?
Sijui.
Lala hivi. Lala.
Hii mikono weka hivi kama vile unataka kukata roho.
Hivi.
Hivi unalala hivi.
Hivi.
Mbona unajizima data wakati wewe mwenyewe una bando la kutosha? Hii mikono hivi. Hapa nawatangazia na majirani. Jamani majirani. Leo mchawi kayachanganya kayabana. Ngoja nikuone. Hivi wewe mchawi ni kabila gani wewe?
Mimi? Mimi mtu wa Tanga.
Ah, mtu wa Tanga. Tanga kunani?
Toroka uje.
Ah. Sasa unajua mimi wakati nilikopo pale ndo na karibia ile kumaliza kuchoropoa. Nikakumbuka sijala karanga nyingi kwa sababu sijaona michoropeko iwe kibao. Kwanza nguvu ziliisha. Nguvu ziliniisha alafu mwili ukawa kama unataka kuparalyze. Haya, sasa utaenda kuwaambia nini wenzio kwamba umewanga alafu utawaambia nini wenzako sasa?
Nitapoenda kuambia, nitaambia leo nimeingia choo cha kiume.
Na kwa kuwa vipi kwanza umeenjoy au ndio hivyo tu nimekuchafua?
Hamna, nimeenjoy.
Sasa umenipenda
Nimekupenda bure. vizuri.
Alafu sasa umeona hapa ndani? Usije ukajifanya oh, kwa kuwa tu nimekuonesha ufunguo unapokaa. Nimekuonesha na ufunguo wa kabati ukaona hii ndio nyumba yako. Hii nyumba sio yako wala hichi chumba sio chako. We ni mchawi najua wewe una watu wa hivyo nyewe mnakuwa mna roho mbaya, mna tabia mbaya.
Mbona mimi naweza nikaingia bila ufunguo?
Nimejisahau kumbe. Sasa nataka twende tukaibe benki. Tunaenda pale benki, tunachukua hata kibunda, alafu tunaenda kwa buibui, tunachukua mkongo, michoropeko, ni kuchoropoa tu kwa mstari.
Nikuulize kitu. Ulishai kuonaga wachawi wanapata faida? Ulishai kusikia kwamba mchawi anaenda benki?
Sasa wewe si mchawi wa kisasa? Shamba nini wewe? Wewe ni mchawi wa kisasa, inabidi wewe sasa unicontrol mimi akili yangu ikae vizuri, twende benki. Tena mimi sasa hivi ninachokitaka sasa, kwa sababu ushakuwa lazizi nyonga mkali aini, Tunaenda tu pale benki, tunakwapua kibunda. Tena muda huo sasa wakitaka kutukamata tunaingia zetu live TikTok. Simu yako umeacha wapi?
Simu nimeiacha nyumbani.
Simu umeacha nyumbani? Sasa jukumu la mimi hapa nyumbani, usafi kila kitu litakuwa ni juu yako.
Kuhusu hilo niachie mimi, hata usijali.
Alafu sasa mchawi, shida zako ziwe zangu, lakini kwenye shida niwe peke yangu. Wanasema shida zako zote ziwe zangu. Njoo, njoo. Ngoja nimpigie mwanangu Buibui hapo. Wewe utamsikia tu. Oya Buibui. Ah, mwanangu nimeokota goma huku mwanangu. Niandalie mkongo kilo 2. Afu mpe Shafi apakie huo mkongo kwenye dumu, yani nina shughuli moja hiyo mbaya sana. Hebu ongea kwanza na shemeji yako. Ongea naye, shika.
Halo. Buibui.
Mbusu kwanza, mbusu, mbusu.
Mwah.
Hapo tayari kapizi. Wewe shemeji yako huyo usijue kapizi kweli. Ongea naye, ongea naye, msalimie.
Buibui. Habari. Mimi shemeji yako. Uko poa lakini? Karibu nyumbani. Aya, sawa.
Wewe Buibui. Uje sana nani debe la karanga mwanangu, yani na shughuli moja nzito. Nataka ile combination ya muogo, combination ya karanga na energy na ndizi za kuiva na tende na juisi ya tende pia. Sasa sikia, mtoka. Toka. Haya. Wewe umeniona mimi hapa naenda zangu hapo hivyo kwa Mangi. Nikienda kwa Mangi unakunywaga kuka?
Nakunywaga.
Ah, sasa mbona majibu ni mawili? Wewe jibu moja tu. Unakunywa unywi?
Nakunywa ila inabidi unichanganyie kidogo. Vitu vyetu vile sina vijua tena.
Alafu sasa wewe ushakula nyama za watu. Maana wachawi wenyewe najuaga mnakulaga nyama za watu. Tena mnakulaga nyama zile nyama fulani hivi yani.
Nyama za watu tamu, asikwambie mtu. Nyama za watu tamu sana.
Haya, nataka nikuulize swali. Ushawahi kula nyama ya kalio?
Kalio.
Si kalio la mtu.
Kalio la mtu.
Hivi ina ladha gani?
Ile tamu.
Sikia, nataka twende tukamwangie nani. Kuna rafiki yangu mmoja huyo anajifanyaga mbea mbea. Tunachukua ile nyama yake ya kalio na hivi alivyokuwa mweusi. Tunairoast, naenda na kununulia na nani.
Tena itakuwa ina mafuta mafuta ndo nzuri.
Sasa sikia, mimi naenda kijiweni. Nakuletea hiyo kuka. Baadaye.